Rais, nichukue fursa hii kwa namna kipekee kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha sisi sote kuwa katika ukumbi huu kuadhimisha miaka 10 ya watetezi wa haki za binadamu hapa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa namna kipekee nikushukuru wewe. Sote tunafahamu ratiba yako ni ngumu sana, siku zote imebana, lakini bado umepata fursa ya kuja kushiriki kwenye sherehe hii na watetezi wa haki za binadamu Tanzania. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Lakini Mheshimiwa Rais, nitakuwa mnyimi wa fadhila nisipokushukuru wewe kwa kunifanya nisimame hapa kama waziri wa Katiba na Sheria. Ule mkeka wako wa mwisho Mheshimiwa Rais, na mimi bado nimo. Nakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, tangu serikali yako ya awamu ya 6 imeingia madarakani, mambo ambayo umeyafanya katika eneo hili la haki za binadamu ni makubwa mno na yamithiliki. Toka siku ya kwanza umeonyesha kwa maneno na kwa vitendo kwamba wewe sio tu rais, sio tu mama, sio tu amiri jeshi, lakini ni mtetezi namba moja wa haki za binadamu Tanzania. Mheshimiwa Rais, niruhusu kwa uchache sana niyaseme baadhi ya mambo ambayo umeyafanya ndani ya kipindi cha mwaka mmoja toka umekuwa rais. Mambo ambayo yanahusiana moja kwa moja na swala la utetezi wa haki za binadamu. Mheshimiwa Rais, moja, umekuza na kudumisha demokrasia ya vyama vya siasa nchini. Wakati unaingia, mahusiano ya vyama vya siasa yalikuwa magumu, lakini hivi sasa nimefuatilia hata mkutano wa Chadema juzi, wanasema kwamba sasa tufanye siasa za kistaarabu. Hii yote inatokana na misingi ambayo umeiweka Mheshimiwa Rais, na hujaiweka kutoka hewani. Swala hilo la kutoa nafasi kwa vyama vya siasa limeelezwa vizuri kwenye ibara ya 20 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni swala la haki za binadamu. Na leo tulikuwa na katibu wa ACT hapa, sijui yupo, ametoka, naye alipata fursa ya kuongea. Mheshimiwa Rais, moja kati ya jambo kubwa kabisa ambalo umelifanya katika kutetea na kupigania haki za binadamu ambalo linadhihirisha kwamba wewe ni mtetezi namba moja ni kuvifungulia vyombo vya habari ambavyo vimefungua. Vilifungiwa magazeti na redio na TV za kwenye mitandao, lakini ukavifungulia. Ukavifungulia kwa kuwasamehe na kwa kutaka watende haki na waheshimu haki za binadamu. Mheshimiwa Rais, hapo uligusa ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongelea uhuru wa kutoa maoni. Na jambo hili ni muhimu sana kwa sababu ibara ya 18, Mheshimiwa Rais, ambayo umeitekeleza kwa vitendo ndiyo oksijeni ya demokrasia duniani. Kwa hiyo umetupa oksijeni ya demokrasia, tuongee zaidi. Na hata wale ambao wanaongea kinyume, Mheshimiwa Rais, umekuwa muungwana na bado unawavumilia. Mheshimiwa Rais, umetoa haki ya ajira na haki ya wafanyakazi ambao ni utekelezaji wa ibara ya 22 na 23 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kupitia miradi mikubwa peke yake, Mheshimiwa Rais, ile ya kielelezo, umetoa ajira 584,333. Hiyo ni haki ya ajira. Lakini Mheshimiwa Rais, kupitia programu mbalimbali za kuwezesha vijana umetoa ajira nyingi sana. Muhimu zaidi, umelipa deni la PSSF la shilingi trilioni 2.17 ambayo inakwenda kulipa mafao ya wafanyakazi, na hiyo ni haki za binadamu, Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, hapa juzi juzi umetoa ajira mpya. Sasa hizi michakato ya watu kuomba ajira hizi zinatokana. Hii ni utekelezaji wa haki za binadamu, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nikumbushe tu Mei Mosi ulituambia kwamba lile jambo letu lipo. Na mimi nimeona Mheshimiwa Rais jambo lile limeiva. Yote ni kujali haki za wafanyakazi. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, moja kati ya haki za msingi sana za binadamu ni haki ya kuishi. Ikikosekana hiyo, haki nyingine zote hazitekelezeki. Mheshimiwa Rais, kutumia fedha za Uviko umetoa shilingi bilioni 203.14 kwa ajili ya kusaidia sekta ya afya ili watu watibiwe, wawe na afya nzuri, wapone, wasife, waweze kufurahia haki zao za kuishi. Mheshimiwa Rais, nayo tunakupongeza sana. Mheshimiwa Rais, pia kwa kuwa wewe ni mtetezi mzuri wa haki za binadamu, umetetea haki ya elimu. Video clip hapa imeonyesha kwa jinsi gani umeruhusu wasichana waliopata ujauzito waweze kurudi shuleni. Nilikuwa nasikiliza juzi hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Elimu, amesema wasichana 3,000 wamesharudi shuleni. Hao 3,000 Mheshimiwa Rais umewapatia haki zao za elimu, haki ambayo ilikuwa imeshapotea kabisa. Lakini Mheshimiwa Rais umeboresha sana huduma za elimu. Matokeo yake darasa la kwanza kwa mwaka huu 2022 uandikishaji ni 108%. Tumevuka lengo. Hiyo yote kwa sababu umeboresha haki hiyo ya elimu. Mheshimiwa Rais, tumekuona ukisafiri sehemu mbalimbali duniani kupigania haki za kiuchumi za Watanzania. Umeshirikisha wawekezaji mbalimbali wa ndani na nje wa nchi. Umebeba kwa mikono yako na mabegani yako sekta binafsi ambayo ndio muhimu sana katika uchumi wa nchi. Mheshimiwa Rais, umehakikisha kwamba ile 10% katika halmashauri zetu ambayo inakwenda kwa wanawake, watoto na vijana na walemavu inatoka. Hiyo yote katika kuhakikisha kwamba haki za kiuchumi ambazo ni haki za binadamu zinatekelezwa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Hujaishia hapo Mheshimiwa, haki za uchumi umekwenda mpaka kwa machinga. Katika fedha za Uviko umetoa shilingi bilioni 5 ili zitumike kwenye ujenzi wa miundombinu ya masoko ya machinga katika halmashauri 11. Mheshimiwa Rais, wewe ni zaidi ya rais, wewe ni mama. Mheshimiwa Rais, pia hujaacha nyuma kupigania haki za watoto na haki za vijana ambazo umezitekeleza vizuri na sisi sote tunaona. Lakini hujaishia hapo, umehangaikia pia haki za huduma za jamii hasa kwenye maji na umeme. Niseme katika maji kwa hivi sasa mijini maji yanapatikana kwa 80% na vijijini yanapatikana kwa 72.3%. Tunajua wote maji ni uhai na uhai ni haki za binadamu. Lakini tunajua maji ni maendeleo na maendeleo ni haki za binadamu. Lakini tunajua maji ni malighafi viwandani na hiyo pia ni haki za kiuchumi ambazo ni haki za binadamu. Mheshimiwa Rais, katika kupigania haki za kiuchumi pia umehakikisha kwamba unapatikana umeme kwenye miradi mbalimbali ambayo umeendelea kuisukuma mbele. Mradi wa Julius Nyerere, Kinyerezi 1 pamoja na Rusumo. Miradi hii itatuletea nishati itakayekuza viwanda, viwanda ambavyo vitakuza uchumi, tutapata ajira, haki za binadamu zitakwenda vizuri. Lakini Mheshimiwa Rais, moja kati ya haki ambayo tunaisahau sana ni haki ya mtu kwenda atakako. Kusafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, kwenda Songea, kwenda Arusha, kwenda Mtwara. Ili haki hiyo iweze kutekelezwa, tunahitaji miundombinu ya barabara. Ili haki hiyo iweze kutekelezwa, tunahitaji miundombinu ya reli. Ili haki hiyo iweze kutekelezwa, tunahitaji miundombinu ya viwanja vya ndege. Mheshimiwa Rais, haya sina haja ya kusema sana. Ulioyafanya kila mtu mwenye macho anaona na mwenye masikio anasikia. Tukushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hivi leo tunaposherehekea miaka 10 ya watetezi wa haki za binadamu duniani, sherehe hii Kwa namna yoyote ile ni ya kwako wewe, kwa sababu wewe ndio mtetezi namba moja. Sisi wengine tunakusindikiza. Kwa hiyo ukiona tunapiga kelele sana ni katika kukusindikiza tu Mheshimiwa Rais. Mengine yote tutayasikia kutoka kwako wewe mwenyewe. Lakini Mheshimiwa Rais, nitakuwa mnyimi wa fadhila kama sitawashukuru na kuwapongeza THRDC. Tumeona video clip yao hapa. Wameanza kinyonge kabisa, lakini sasa hivi imekuwa taasisi kubwa kabisa hapa Tanzania ambayo inafanya kazi ya kutukuka. Mheshimiwa Rais, niliwaahidi jana na niwaahidi mbele yako kwamba Wizara ya Katiba na Sheria itatoa ushirikiano wa juu kabisa kwa watetezi wa haki za binadamu hapa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Rais, niliongea nao jana, niruhusu niseme tena, tunapopigania haki za binadamu ni muhimu sana kuzingatia Utanzania wetu. Sisi ni Watanzania, tuna upekee wetu, ni nchi yenye serikali mbili, ni nchi yenye katiba mbili, ni nchi yenye tamaduni zake, ni nchi yenye imani zake. Kwa hiyo tuzingatie misingi hiyo ya Utanzania ambayo Mwenyezi Mungu ametutunuku.